Karibu ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe plus bell iliyoko juu ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Basi tunakusogezea uchambuzi unaomhusu mchezaji wa Young Africans, beki wa kati ni Ibra Bacca. Ibra Bacca katika mchezo uliowakutanisha Young Africans na FAR Rabat, ambapo Young Africans alikuwa ugenini kuwakabili FAR Rabat katika nchi ya Morocco, ambao mtanange ulipigwa katika uwanja wa Mohamed wa 11, ambapo Young Africans aliweza kuruhusu bao 1-0, na mpaka mchezo huo ulitamatika kwa FAR Rabat ambao ni wenyeji waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Hivyo tunakuletea taarifa ya mchezaji Ibra Bacca ambaye alikuwa aling'aa sana kwa upande wa Young Africans na aliwaletea game tough sana FAR Rabat. Ikumbukwe beki huyo wa Yanga ndiye mchezaji mwenye statistic au rate kubwa kwa upande wa Young Africans, ambapo alipata rate ya 7.3 kati ya 10 kwenye mchezo uliowakutanisha FAR Rabat na Yanga akiwa ugenini. Hivyo alifanya tackling, ni mchango wa kuzuia au kuzima mashambulizi. Alihusika katika mara 20, aliweza kuzima zile tackling au ile mikimbio ya hatari yote iliyofanywa na FAR Rabat. Lakini pia alifanya tackling mara 5, lakini pia alifanya interception mara 5, akifanya clearance yani kusafisha, kusahihisha makosa yaliyofanywa na walinzi wengine alifanya mara 7. Lakini pia aliblock mara 3 akiwa chini, akiwini zile ground duels mara 7. Hizo ukiangalia hizo statistiki zilimfanya Ibra Bacca awe na rate ya 7.3 kati ya 10 ambazo zilikuwa overall ya game nzima. Hivyo kutokana na statistics, kutokana na hizo rate zilimfanya mchezaji huyo Ibra Bacca aonekane ni nyota ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni mchezaji ambaye alikuwa na statistiki kubwa sana na alifanya mikimbio mingi sana na aliweza kusahihisha makosa mengi sana ambayo alifanya na mabeki wa timu yake. Hivyo hicho kitu kilisaidia na kilisaidia Young Africans kuwa na nidhamu katika ulinzi, na hata anapoanzisha mashambulizi walikuwa na nidhamu kubwa sana, na hiyo ilimpelekea Ibra Bacca kuwa na kiwango bora sana na kuonekana ni nyota wa mchezo kwa upande wa Young Africans. Ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi Mswati Media kwa kubonyeza alama ya subscribe. Usisahau kushare, kulike na kucomment ili uendelee kutupata kabisa katika uchambuzi mbalimbali.